Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, ninakushukuru. Sante Mungu wangu kutukirimia tena neema ya siku nzuri ya Jumapili ya leo, ya kwamba Bwana twende tukakutumikie. Ninakushukuru kwa jeshi lako la malaika watakatifu ambalo limetutunza usiku mzima. Ninakushukuru Mungu kwa jinsi ambavyo umetufunika na neema yako ya kipekee. Hivi tulivyo ni kwa sababu ya neema yako Kristo. Tunakushukuru sana. Nami ninaomba asubuhi ya leo tena unapoenda kusema nasi ujumbe wako wa kinabii, ninaomba Roho Mtakatifu ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, tumekuwa tukijifunza pamoja kwa habari ya mipango na mikakati ya maombi. Na kwa sehemu tumekuwa tukiangalia maombi ya aina mbalimbali na mipango iliyokuwepo katika maombi hayo. Tuliangalia maombi ya mtumishi wa Mungu Danieli, yalitusaidia kupangilia mipango mingi sana. Tukaangalia maombi ya Timotheo, yakatusaidia kupangilia mipango mizuri sana. Lakini jana jioni nilisema nawe kwa habari ya maombi katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15 mpaka 23. Tukapata pale maombi kama sita hivi, kanuni za maombi kama sita hivi. Lakini pia nilikuahidi ile jana kwamba leo nitataka nijifunze na wewe kwa habari ya sala ya Bwana, kanuni ya maombi ambayo tunaweza tukaipata katika sala ya Bwana. Hii ni moja ya kanuni muhimu sana kwa mtu ambaye ni msomaji wa Biblia na ambaye anatamani kukua katika huduma ya uombaji. Katika kile kitabu cha Luka sura 11 ukichanganya na kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 13, unakutana na mchanganyiko wa kitu ambacho kwenye madhehebu yetu mengi tumekiita kama sala ya Bwana. Nafikiri wengi wetu tunaifahamu kwenye familia zetu, kwenye makanisa yetu tunahitaja sana sala hii. Na mimi ninaweza nikaitaja kwa jinsi ambavyo nimeizoea kuiomba. Anasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Moja ya jambo ambalo mpendwa mwana wa Mungu, wanafunzi wa Bwana Yesu walishangazwa nalo ni namna ambavyo waliuona uwezo mkubwa wa Bwana Yesu kuomba tena kwa muda mrefu. Walitaka kufahamu ni mbinu gani, kanuni gani, tricks zipi ambazo Yesu anazitumia anaweza kukaa kwenye maombi kwa muda mrefu kwa kiwango kile. Walijiuliza sana wanafunzi. Kwa hiyo wakamfuata kimya kimya, wakamwambia, Bwana, tufundishe na sisi kuomba. Walihitaji kupata mwongozo kwa ajili ya maombi yao. Ndipo Yesu akawakalisha chini, akawapa hatua 8 za kuwasaidia kwenye maombi yao binafsi. Hatua hizi 8 ndizo tunaziita sala ya Bwana, kama ambavyo nimeweza kuitaja katika combination. Mimi nimeitaja kwa combination ya Luka sura 11 na Mathayo sura ya 6. Inatengeneza hii ambayo leo sisi tunaita sala ya Bwana.
Sasa ukifuatilia hii sala ya Bwana, unaweza ukaona kitu cha kwanza ambacho Yesu anakifundisha. Anawaambia, mnapomuomba Mungu Baba, ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Mathayo sura 6 mstari wa 9, anaanza kuwapa kanuni hiyo ya maombi. Kanuni ya kwanza ya maombi kwa mujibu wa sala ya Bwana wetu Yesu Kristo ni kumshukuru Mungu na kumwabudu. Sasa ukijumlisha hivi vyote, unakuta ndani yake kuna utukufu mkubwa ukionekana katikati ya sala hii. Unaona utukufu mkubwa ukionekana katikati ya sala hii. Nadhani unaweza ukajiuliza au unaweza ukakubaliana na mimi kwamba kiuhakika kuna kitu cha tofauti wanafunzi walikiona kwa Bwana Yesu. Inawezekana walichunguza kwa undani sana maisha ya Bwana Yesu. Kila siku inawezekana walimchunguza. Bwana Yesu alikuwa hana muda wa kupumzika hovyo hovyo. Usiku namkuta anakesha kwenye maombi, asubuhi anaamka na uchovu, hata sema ngoja nipumzike, bali ataendelea na kazi. Wakati ambapo wanafunzi watakuwa wamechoka, yeye anajitenga nao, anaenda kuomba. Hata nyakati zingine wakiwa katika kutembea kuelekea sehemu fulani, yeye katikati yao, katikati ya kule kutembea, ataingia katika maombi. Yaani unaona ni kwa kiwango gani wanafunzi waligundua maisha ya maombi ya Bwana Yesu yalikuwa sio ya kawaida. Tumekuwa tukijifunza, nasema mtu yeyote ambaye anafikiri yuko busy kiasi kwamba hataki kuingia kwenye maombi, kiasi kwamba huna maombi na familia yako, huna maombi na kanisa, uko busy, ndugu, unajidanganya mwenyewe. Wewe ni mjinga tu kwa sababu ya ujinga wako binafsi. Sidhani kama umeshawahi kuwa busy. Kuna watu wako busy na wanamtafuta Mungu kwa sababu wanafahamu kwa ubize wao hawawezi kufanikiwa kulitimiza kusudi la Mungu bila Mungu kuingilia kati. Kwa kuna mambo lazima wakae na Mungu kumweleza vizuri. Sasa Biblia inatuonyesha Bwana Yesu jinsi ambavyo alikuwa ni mwombaji mkubwa sana. Alikuwa mwombaji, na Kristo kama kipimo chetu. Kanisa la leo hatuwezi kuepuka kujifunza kutoka kwa Bwana Yesu. Hatuwezi tukaacha kujifunza kwa habari ya maisha ya maombi ya Bwana Yesu. Tunapaswa kukua katika imani tukiwa na shina na msingi katika upendo, tupate kujua kuomba kwa mapana, marefu, kimo na kina. Lazima tujifunze, na ni muhimu tukajifunza sala ya Bwana. Mimi nataka nikujengee ufahamu ambao utatusaidia kuomba kwa zaidi ya saa moja kila tunapoingia kwenye maombi yetu. Nataka tuichambue hii sala ya Bwana kidogo, itusaidie kukaa magotini kwa muda wa kutosha. Hiki ndicho kitu ambacho walikishangaa mno wanafunzi wa Yesu, wakataka kujua inawezekanaje, kwa nini Yesu anaweza kuingia kwenye maombi kwa kiwango hiki? Sisi tunakwama wapi? Vijana wa mjini wanasema tunakwama wapi? Sasa ili tuweze kupiga hatua katika huduma yetu ya uombaji, nataka nikupe siri kabla tujaingia ndani sana. Nataka ujifunze kuelewa umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Anza kujifunza kujazwa na Roho Mtakatifu kila siku kwenye maombi yako, uone utofauti wa kukaa magotini kwenye maombi kwa muda mrefu. Ukiwa unajazwa na Roho Mtakatifu kila wakati, ninakueleza mpendwa mwana wa Mungu, utasonga mbele na hakuna jambo gumu litakalosimama mbele yako utakaloshindwa kulisimamia katika maombi. Maana hakuna jambo linaweza likashindikana katika maombi. Mimi nimelithibitisha hilo. Ndio maana Bwana Yesu alithamini sana maombi, alithamini sana. Na Roho Mtakatifu anasema kwa kinywa cha Mtume Paulo kwenye Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 10 anasema ombeni bila kukoma, ombeni Bila kukoma. Kwa hiyo na mimi natamani sana uweze kuelewa mpendwa, huduma hii ya uombaji haijalishi dhehebu lako. Haijalishi. Haijalishi ndugu. Madhehebu haya yatusaidie tu kumtafuta Mungu, yasiwe kikwazo sisi cha kutaka kumtumikia Mungu. Kwa hiyo anajaribu kutambulisha Bwana Yesu. Anapoomba, tunapoomba tuanze kwa kumwambia Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Tunapoanza kwa kumtukuza Mungu, kwa kumwabudu Mungu, Yesu ndiyo anatufundisha kama hii ni hatua ya kwanza. Lazima tujifunze kumshukuru Mungu, lazima tujifunze kumwabudu Mungu. Hiki ndo kitu cha kwanza, ndo kanuni ya kwanza tunapoingia kwenye maombi. Na unaweza ukaelewa, tunapoanza kwa kumshukuru Mungu, tuna mambo mengi mno ambayo tunaweza tukamshukuru Mungu kwenye maisha yetu. Tuna mambo mengi mno, tuna mambo mengi mno. Kama wewe uko makini, nafikiri jana, sijui kama ni jana au juzi nilikwambia, jifunze kuwa unaorodhesha mambo fulani fulani kabla hujaingia kwenye maombi. Jifunze kuorodhesha, jifunze kuorodhesha. Utakubaliana na mimi kuna mtu anajiona kana kwamba hawezi kukaa magotini kwa muda mrefu, lakini ukianza tu kwa kipengele kimoja tu cha kumshukuru Mungu, cha kumshukuru tu Mungu, utakubaliana na mimi kwamba tuna mambo mengi sana ambayo tunaweza tukamshukuru Mungu katika maombi yetu, na tuna vitu vingi vya kuweza kumshukuru Mungu. Nilisema kama ni asubuhi ndio unaingia kwenye maombi, kuna vitu vingi vya kumshukuru Mungu ambavyo amevitenda juu yako usiku. Kama ni usiku unaingia kwenye maombi, kuna vitu vingi sana vya kumshukuru Mungu ambavyo Bwana amekutendea kwa mchana mzima. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukamshukuru Mungu, na tunahitaji kuwa na mioyo ya shukurani mbele za Mungu. Shukuru Mungu kwa kuruhusu wewe kuiona siku mpya. Shukuru Mungu, ambia Mungu nakushukuru umenipa neema kuiona Jumapili ya leo. Watu wengi wanakufa kila siku. Yamkini ningekuwa mimi au ningekuwa wewe, lakini ukweli kwamba bado ninaishi, basi huu ni muujiza. Kwa nini usimshukuru Mungu kwa huo muujiza? Ndiyo, kuishi kwangu na kuishi kwako ni muujiza. Mshukuru Mungu kwa sababu ya kiongozi wako, mchungaji wako, kwa kanisa lako. Shukuru Mungu kwa kiongozi ambaye anakulisha neno la Mungu. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu ambaye amekukutanisha naye. Shukuru Mungu kwamba unaweza hata ukasikiliza somo hili, yamkini kabisa huna muda mzuri wa kwenda kwenye ibada, lakini mshukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo Mungu amekupa. Tuna vitu vingi sana vya kuweza kumshukuru Mungu, vitu vingi sana. Yamkini ninaweza nikaingia deep kidogo kwenye hiki kipengele na Bwana wangu aweze kutusaidia. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako Bwana. Ninakushukuru sana jinsi ambavyo umetutegemeza katika usiku mzima, lakini pia umetufundisha neno lako tena alfajiri na asubuhi ya leo. Ninakushukuru sana Bwana wangu na Mungu wangu, tunapoenda kujidhabihu katika ibada zetu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatujalie neema ya kuwa na ibada nzuri. Ninaomba ukamsaidia baba na mama huyu na kijana huyu wa kike na wa kiume na watoto hawa wanapoenda kwenye ibada zao. Roho Mtakatifu, ninaomba ukapate kuonekania Bwana wa mabwana. Ninaomba ukaonekane katikati ya watoto wako hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Onekana Kristo, onekana Bwana, onekana Mungu kwa ishara, miujiza na maajabu. Onekana kwa nguvu na uwezo wako Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami nakushukuru Mungu wangu, tunapoenda kwenye ibada zetu tukauona utukufu wako Mungu ukitembea katikati yetu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nakushukuru. Asante Baba uliyetukirimia neema ya juma hili zima kutumikia wewe. Baba, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Neno lako linasema tujalie neema ya kuwa na mwisho mzuri Baba katika mapenzi yako. Asante Mungu wangu kwa kuwa uko pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu Jumapili ya leo. Tenga muda wa dakika kadhaa kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametupigania pamoja katika wiki hii nzima. Mungu aliye hai akubariki.